Mambo vipi mtazamaji wa Kim Media? Hii hapa ni karibu isiyokuwa na hodi. Ni wakati mwingine tena na kukaribisha ndani ya uwanja wa burudani ili tuweze kupeana updates na stories zinazo trend kitaa.
Ultra.
Leo siku ya Jumanne mwezi wa 4 imeonekana kuwa ni siku ya majanga ndani ya lebo kubwa nchini Tanzania, lebo ambayo iko chini ya msanii Alikiba, yani Kings Music Records. Hii ni baada ya wasanii wake wawili, yani Official Kill TZ na mwenzake Official Cheed, kuchapisha katika Instagram page zao kwamba wamejitoa rasmi ndani ya lebo hii ya muziki. Baada ya masaa machache kupita, pia msanii Alikiba naye katika peji yake ya Instagram alitoa chapisho ambalo lilikuwa na picha ya Prince Dully Sykes ikiambatana na maandishi yaliyosomeka kama ifuatavyo: Unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu, sio kila mmoja ana moyo kama wako. Usiogope, ni mipango ya Mungu. Dodo. Hashtag tuendelee kuburudika na Dodo. King Kiba. Ni kwamba hii posti ya Alikiba imeonekana katika ukurasa wake wa Instagram baada ya wasanii hao wawili, yani Official Kill TZ na mwenzake Official Cheed, kutangaza katika kurasa zao za Instagram kwamba wamejitoa ndani ya lebo ya muziki inayosimamiwa na Alikiba. Katika hali ya kawaida, hii posti ya Alikiba kwa asilimia kubwa inawezekana ikawa ni majibu ya hawa wasanii wawili waliojitoa ndani ya Kings Music Records. Ili kuendelea kupata updates na mwendelezo wa story hii kwamba ni kiki ama booster, basi usisite kusubscribe YouTube channel yetu Kim Media, kwa sababu kuto kusubscribe ni kujinyima haki yako ya msingi. Tukutane tena muda na wakati mwingine kwa updates na stories zinazo trend kitaa.